Wanafunzi na walimu, assalamu alaikum. Nina furaha na bashasha siku hii ya leo kuwaalika katika mchakato huu wa urahisashi wa somo la Kiswahili kwa njia ya nyimbo. Naamini na kusadiki kuwa talanta hizi za wanafunzi wetu zitaweza kuwasaidia wanafunzi sio tu shuleni mwetu bali nchi nzima kwa njia ya jumla. Ama kwa kweli, mshumaa hauzimiki kwa kuwasha mwingine. Huu ndio wosia wangu kwa wote watakaonufaika kuitazama santuri hii. Maisha ni safari na safari huanza kwa hatua. Aidha, safari ya maili nyingi huanza kwa hatua moja. Kabla ya binadamu kupiga hatua safarini, huwa amekwisha piga hatua hiyo akilini mwake. Kwa hivyo, ni dhahiri kuwa mtu afikiriavyo ndivyo alivyo. Je, nani asiyejua kuku na tai wote wako katika kategoria ya ndege? Tofauti yao ni nia. Naam, panapo nia pana njia. Ni wajibu wa mwanagenzi kuteua iwapo anataka kuwa kuku asiyepaa ama tai anayepaa upeo wa kupaa. Kufaulu kwako kuko mikononi mwako. Cheo cha hadhi unayotamania maishani mwako sasa iwe ni kuwa mhandisi, rubani, daktari, mhazili, profesa, mwalimu, nesi hutegemea juhudi zako za mchwa wajengao kichuguu kwa mate. Washikadau mbalimbali wamejizatiti kuhakikisha kufaulu kwenu, kwani wanafahamu ukweli kuwa jifya moja halinjiki chungu. Mpira uko kwako, labda uupige nje au uwasawasishe goli. Mafanikio hayaji abadan katan kwa kulaza damu ila kupinda mgongo na kujifunga kibwebwe. Nidhamu ndiyo dira ya maisha ya kila mja. Nchini kumekuwa na visa mbalimbali vya utovu wa nidhamu. Wanafunzi hawana heshima kwa wavyele wala walimu wao. Ama tuseme hawasikii la mwadini wala la mteka maji msikitini. Jameni, kumbukeni ushauri wa mwenda zake Profesa Ken Walibora kwamba sisi wote ni wajenzi, mbona tupiganie fito? Waswahili husema mwanamsikivu hakanywi mchana kutwa. Ni matumaini yangu kuwa mmepata wosia wangu. Karibuni sasa kutazama vipawa hivi vya wanafunzi wa kidato cha pili, shule ya wasichana ya St. Lawrence Nziu, Makueni. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimekuwa mimi wako Bi Angelina Mutua, mwalimu mkuu St. Lawrence Nziu Girls. Karibuni.